Ni mwana wetu wa Hustler Fund, beneficiary kutoka Likoni. Kavuti, uko wapi? Mama kutoka Mombasa Likoni, anaitwa Kavuti. Hebu njoo, alikuwa, hebu tumpigie makofi akija. Jaribu kuharakisha, njoo mbio. Na wasongee karibu karibu so that wasichukue muda. Huyu mama ako na story mzuri sana. Wacha kuja tuelezee kutoka kule Pwani. Hustler Fund imemsaidia vipi?
Naam, nawasalimu, hamjambo. Asanteni, naingia moja kwa moja kwa stori yangu. Jina langu naitwa Lilian Kavutu, natokea sehemu ya Pwani na ninafanya biashara maeneo ya Mariakani, Mombasa, Nairobi Highway. Kwa hivyo upande wa Hustler Fund umenisaidia. Wakati Mheshimiwa Rais alisema kwamba anazindua huu mradi, mimi nilichukua mara ya kwanza nilichukua shilingi 1,200 samani. Nilipochukua hiyo pesa niliweza kutumia kwa biashara yangu, ninaeka, ninaongeza stock, narudi tena ninalipa, nachukua tena, hivyo kwa muda mfupi kama miezi 6 nikaongezewa, nikapata 4,800. Tena nikaendelea kuinua biashara kupitia hiyo pesa, huku nalipa nachukua tena, kwa sababu Hustler Fund ni mkopo wa pekee ambao nimeona ukichukua ule mkopo hausumbui. Kwa sababu gani? Unalipa kwa kiasi kidogo sana kuliko zile benki zingine. Kwa hivyo ninashukuru kwa hiyo. Na hapo tumekaa kama mwaka mmoja, nikaongezewa tena nikafika limit ya 22,440. Hapo ndio niko saa hii. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, umetusaidia. Hakika ulisema utatuinua kutoka chini kwenda juu, na ni kweli imefanyika. Na hiyo pesa nimeitumia, nataka niwaeleze vile ninaitumianga. Huku ninatoa kidogo ninaweka kwa biashara, nikishachukua ule mkopo, na nyingine nalipia watoto wangu. Nina watoto wawili wako high school kidato cha pili. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kupitia kwa Mheshimiwa Rais kwamba nimeweza kufanikiwa kwa njia hiyo. Ya mwisho ambao ni kubwa sana, ninakuwa nikichukua kidogo inaeka kwa project yangu na mradi wa kununua shamba kiasi kwamba nilikuwa nataka, nimesomea walimu niweze kujenga shule kupitia ile iwe ni ya Hustler ndio imejenga hiyo shule. Na kwa uwezo wa Mungu najua ya kwamba Mheshimiwa Rais leo atanguzwa kwamba ile shule nitaijenga, kwa sababu ninaamini Mungu ndiye anampea hekima. Alafu jambo nyingine,
Savings zako ni ngapi?
savings zangu zimefika 52,000 long term.
Makofi. Asante.
Okay, asanteni sana, ninashukuru.
Makofi kwake. Asante sana. Wa pili.